Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeendelea kuimarisha uwezo wa askari wake katika kukabiliana na matukio ya dharura ikiwemo ajali na changamoto za afya akili kupitia mafunzo maalum yanayolenga kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za kwanza na uokoaji. Mafunzo hayo yameendelea mkoani Arusha kwa wiki ya pili, yameendeshwa na taasisi ya The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na taasisi ya Kopi kutokea nchini Marekani. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa wiki ya pili ya mafunzo hayo, SACP Salum Omar amesema mafunzo hayo ni muhimu katika kuwajengea uwezo askari wa zimamoto na uokoaji ili waweze kutoa huduma stahiki kwa waathirika wanapokutana na matukio ya dharura.
Kwa sasa jeshi letu la zimamoto na uokoaji lina ambulensi za kutosha. Tumeleta katika tukopo na mradi wa ADEX umeleta magari mengi, lakini mojawapo ya vitendea kazi hivyo ni ambulance, na hivyo ndio vitendea kazi vyenu. Kwa tukaona hili zoezi kwetu sisi ni muhimu sana, nyinyi mushiriki, na waombeni sana, hili zoezi ni muhimu. Hakikisheni mnakuwa very attentive, muwe mnaelewa nini kinachofundishwa. Moja, ushirikiano. Someni kwa kushirikiana, mwenzako hajaelewa mwelekeze. Tusiangalie kupata best students, hapana. Tunataka nyinyi nyote muhakikishe mnaelewa zoezi, kwa sababu nyinyi mtakuwepo ndio ambassador kule mikoani kwenu. Nidhamu ni jambo muhimu sana ndani ya jeshi, na sio ndani ya jeshi, sehemu yote ya kazi. Kama hakutakuwa na nidhamu, mimi nafikiri kila jambo linaharibika. Nidhamu ni muhimu kwenu. Nimesisitiza nini? Sitarajii baada ya mafunzo haya nikapata jambo ambalo liko tofauti. Baada ya maneno hayo nasema tumefungua mafunzo yetu, na washukuruni sana, asanteni sana.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa Kopi Daktari Nathan amesema mafunzo hayo yanahusisha huduma za dharura pamoja na elimu ya afya ya akili ikiwemo namna ya kukabiliana na watu wanapopitia changamoto za afya ya akili wakati wa matukio ya dharura.
I started coming to Tanzania in 2018 on an invitation from Dr.
Nilianza kuja Tanzania tangu mwaka 2018 kwa ajili ya kutoa elimu ya tiba ya dharura kwa wafanyakazi wa hospitali.
Peter Mabula from the St. Qualities Foundation. He had expressed an interest in having emergency medicine education for the hospital staff.
Hilo baadaye likageuka kuwa wazo la kuwafundisha maafisa wa polisi na wazimamoto kuhusu tiba ya dharura kabla ya kufika hospitalini pamoja na afya ya akili.
That then turned into an idea of training both police officers and firefighters in pre-hospital emergency medicine and mental health.
Na tangu wakati huo Dr.
And since that time, he and I have been working very closely together to develop the first curriculum, which is training in both pre-hospital emergency medicine as well as mental health education.
Mabula na mimi tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana kuandaa mtaala wa kwanza ambao unahusisha mafunzo ya tiba ya dharura kabla ya kufika hospitalini pamoja na elimu ya afya ya akili.
Today's content on the EMS side included
Maudhui ya leo upande wa huduma ya dharura yalijumuisha taarifa na mafunzo ya vitendo kuhusu tathmini ya awali, na upande wa afya ya akili washiriki walipata elimu kuhusu CIT, yani mafunzo ya matukio muhimu ambayo ni elimu ya afya ya akili kuhusu namna ya kukabiliana na matukio muhimu au mizozo ya afya ya akili katika jamii.
information and skills instruction on primary assessment. And then on the mental health side, the participants received education on CIT, critical incident training, which is mental health education on how to respond to critical incidents or mental health crisis in the community. All of that was delivered through classroom instruction, breakout groups, and practice.
Yote hayo yalifanyika kupitia mafunzo ya darasani, makundi madogo madogo ya majadiliano na mazoezi ya vitendo.
We're excited to keep this going for the rest of the week with the fire department.
Tunafurahi kuendelea na mafunzo haya kwa kipindi chote cha wiki pamoja na idara ya zimamoto.
They've been incredibly generous participants, excellent students, and we're very grateful to be here.
Wamekuwa washiriki wenye ushirikiano mkubwa sana.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamepata ujuzi wa namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wa ajali, kudhibiti hali ya kutokwa na damu nyingi na pia namna ya kuwasaidia watu wenye changamoto za afya ya akili wakati wa matukio ya dharura.
Kwa majina naitwa FC Manyili Dickson Manyili, ni daktari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Lakini hapa leo tumeripoti Arusha kwa ajili ya mafunzo ya huduma ya dharura, lakini pia na mafunzo pia ya huduma ya afya ya akili. Kwa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika darasani, lakini kubwa zaidi tumeweza kujifunza mafunzo ya kutoa huduma ya kwanza kwa watu ambao ni majeruhi katika ajali mbalimbali zilizotokea barabarani. Lakini sisi kwa jukumu letu pia kama wahudumu wa kwanza katika ajali ambayo tunaweza kukutana nazo barabarani, tumejifunza namna ya kuhudumia wagonjwa mbalimbali ambao tunakuta wamebleed sana, wamepata changamoto mbalimbali, shida na mvunjiko ya sehemu za vichwa na ubongo, lakini pia kumanage massive bleeding katika sehemu mbalimbali za mwili. Lakini vile vile tumeweza kujifunza namna ya kusaidia watu ambao wana shida ya afya ya akili. Sasa tunapoenda katika matukio mbalimbali, tunakuta watu ambao wapo katika temper, wana emotion ziko juu, lakini pia hawako sawa kisaikolojia, namna ya kuwasaidia kuwaweka wakae katika usawa, kwa sababu tunaamini bila kuwaweka katika usawa wa kiakili Wanaweza kupata matatizo makubwa na kuwezekana kuweza kuleta shida kubwa zaidi katika mazingira yanayokuwepo, lakini pia inaweza kapelekea pia kujiua.
Kwa majina ninaitwa Fire Constable Onike Moses Loisiritoni, pia ni muuguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Singida. Kwa siku ya leo tuko hapa mkoa wa Arusha kwa ajili ya mafunzo kwa ajili ya huduma ya dharura, na nipende kulipongeza jeshi na pia nipongeze wote walioratibu mafunzo haya. Kiukweli mafunzo haya yanatusaidia na yanatuimarisha zaidi, na kwa siku ya leo tumeweza kujifunza namna ya kutoa huduma ya kwanza hasa kwa wale majeruhi ambapo tunawakuta kwenye matukio, especially kwenye ajali. Kitu cha kwanza ambacho tutaenda kufundisha wenzetu kituoni ni kwamba cha kwanza kabisa lazima tufanye kazi as a team. Na wakati tunafanya kazi as a team lazima tutaorganize kwamba lazima awepo leader atakaye lead team na ambaye pia atakuwa anawapangia watu majukumu. Na sio kwamba ukiwa team leader kwamba hufanyi majukumu. Ikitokea kuna upungufu wa kurespond kwenye yale matukio, ni lazima pia kama team leader muweze kuwork as a team ili kwamba kuweze kuwasaidia wale majeruhi ambao wanakuwa kwenye tukio.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kuwafikia jumla ya wanafunzi 60 kutoka mikoa mbalimbali nchini, huku yakilenga kuhakikisha askari wa zimamoto na uokoaji wanakuwa na ujuzi na uwezo wa kukabiliana na dharura kwa ufanisi zaidi na kuokoa maisha. Serikali imewatoa hofu wazazi na walezi kuwa wanafunzi wa darasa la sita na la saba.